Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Mazee, shukran sana kwa wale ambao huwa mnatazama video zangu, kwa wale wageni ambao mmejiunga na channel ya Mr. Kuni kwa kupata raha ya mapenzi. Tunapiga hii kitu mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? Kama we ni mgeni na hauja subscribe, nitakusihi tafadhali ufinye hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Mr. Kuni, yani mimi nikiingiwa hivi ninamwaga haraka. Siongei kuhusu wanaume, ninaongelelea kuhusu wanadada. Dem anasema akiingiwa hivi anamwaga haraka, yani inamkosesha ile tamaa ama inamkosesha ile raha ya kusikia utamu wa kuchapana kuni. Unaelewa? Yani hata ikiwa mimi mwanaume nikiwa nimeingia hivi sekunde 2 nishamwaga, sitapata ile raha, sitapata kuweza kuenjoy kuchapana kuni, sitaweza kujua utamu wa kuchapana kuni uko vipi. Unaelewa? Chakula kitamu ama kitu kitamu ni kile ambacho unakula kipolepole, ukisikia utamu wake polepole, ukihisi utamu wake. Kama njugu, njugu unakula, utamu wa njugu ni kukula moja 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 moja. Sasa can you imagine umetoa, umesunda yote ndani ya mdomo, huwezi sikia ladha yake, huwezi hisi ule utamu. Sasa hapa ndio mwanadada analalamika kuwa jamaa amemuingia hivi kidogo kidogo ashashusha. Jambo la kwanza ningependa ujue mwanadada ni kwamba ni kwa vile umehisi huyu jamaa, umekuwa unamtaka for long. Unaelewa? Umemfeel, umemtaka, umempenda, yani umekuwa connected na yeye. Sasa hana kazi mingi, hana kazi mingi ambayo atakuja kukufanyia sijui romance, sijui foreplay. Yeye kwanza wakati anakufanyia romance ushaanza kumwaga. Saa zile anakufanyia foreplay unashusha zaidi. Sasa akikuingia anakumaliza kabisa. It's because umemfeel and you have been wanting him for a very long period of time. Now this is the opportunity has presented itself. Now it's going to become an easier thing for you. Unaelewa? Unaweza mwaga ama unaweza shusha kwa shoti ya kwanza ama mara ya kwanza wakati amekuingia hivi kwa haraka. Alafu ya pili unapata una take muda mrefu ama unaweza prolong kidogo, inakuchukua muda kidogo ndio uweze kufika pale kileleni ama uweze kukamu. Itategemea na huyu jamaa pia anakudinya vipi. Ndiposa uweze kuenjoy sex, ndiposa uweze kuenjoy kuchapana kuni, lazima ukuwe umefeel huyu msee, umefeel huyu dem, umemtaka, amekutaka, mmekuwa connected emotionally, spiritually. Unajua pia sex huwa ina connect watu spiritually kwa njia ingine, yani iko very strong. Inafaa mkuwe mko intense, yani ile sex inakuwa mko more passionate, mko more intense. Lakini bila hiyo hata jamaa anaweza kukudinya, akudinye, akudinye, akupige kuni, yani mpaka ukue uko dry, mnapaka nini, inapigwa, inapigwa, lakini it's because you are not feeling each other, you are not connected. Unajua mwanaume ile nyege ya kwanza anaweza kuja akamwaga kiharaka haraka tu sababu ya ile tamaa, ile nyege ilikuwa inamsukuma. Lakini mwanamke pia anaweza kuwa ako hivyo sababu ya zile nyege, ile tamaa. Lakini pia akiwa haja kufeel anaweza kosa kumwaga hata kama amekaa muda mrefu bila kuchapana kuni. Lazima akuwe amekuwa in that mood, yani amekutamani, amekufeel for so long. Yani ukikuja kumgusa hivi Anayeyuka. Ukimsukuma pale kwa bed anaenda tu bila kukwama, without any objections. Ukimpeleka hivi anaenda. Ukimwambia neno lolote anakubali, sababu anakuwa ako into you. She's feeling you. She just wants you to be inside her. She can't wait for you to be inside. Na umsak, umfuck ile noma, yani umdinye ile design yenyewe, unampeleka slow motion. Kwanza inakuwa more enjoyable wakati unaweza kumuunderstand huyu mwanamke, alafu unampeleka ile polepole. Kwanza unaanzanga na massage, unakuja unaipandisha, unakuja kama romance sasa, unakuja inaipandisha, inakuwa ile inaitwa vipi, foreplay. Alafu unakuja unaipandisha sasa inakuwa ni sex ile yenye unaipeleka slow motion pole pole, alafu na mdomo wako uko pale kwa ile zile nipples zake. Huwa inamfanyia huyu mwanamke anachanganyikiwa, hata before umuingie ashamwaga, ama ukimuingia unampamp moja mbili ashamwaga. Lakini mwanamke kama haja feel, haujakuwa connected na huyu mtu ambaye anakuchapa kuni, haujamtaka, haujampenda, hizi vitu zote zinafaa zikuwe zinaenda kwa pamoja. Lakini saa zingine pia unaweza kuwa haujampenda huyu mtu, lakini unamtaka, umemfeel, una feel uko connected naye. Vile atakudinya itakufanya ama itakusababisha umpende. Sababu gani? Wanawake wengi wanakuwa emotionally attached after sex. Saa zingine hata alikuja tu, mimi nimekuja kutolewa tu nyege, hata labda huyu mzee hatanifikisha, hata labda hatanipiga kuni vile nataka, lakini wacha nione, wacha nione vile atanifanya. Alafu baada ya kudinywa, baada ya kupigwa ile miti, ile design hakuwa unexpect, anakuwa confused. Hapo ndio anakuwa emotionally attached, na hapo ndio mahali zile hisia za mapenzi zinaanza kudevelop, na hivyo hivyo ndio vile atakupenda na inakuwa iko deep. Lakini mwanamke ukianza kukua yani unakuwa distracted, you do not feel this person, hisia zako haziko kwake. Unaweza mpanulia mguu akakupiga kuni, akakupiga kuni, akakupiga kuni, hakuna kitu kitatendeka na hautamwaga. Na saa zingine pia unaweza kuwa umemfeel, unamtaka, umempenda, una feel connected. Huu msee asipokuweka positions ambazo zitakufanya uweze kuhisi ama kuweza yani uweze kumfeel ako ndani yako, hautakaa. So it's good wewe kama mwanaume kujua mwanamke positions gani ambazo zinaweza mfanya akamwaga haraka, ni sehemu gani ambayo unamgusa akaweza kumwaga kwa haraka, ni positions gani ambazo utamweka aweze kuenjoy game. Nadhani umeweza kupata jibu lako wewe kama mwanadada, ni nini ambayo ama ni kwa nini unamwaga haraka na ni nini itakusababisha umwage haraka. Point number 1, unaweza kuwa umekaa muda mrefu bila kudinywa. Point number 2 ni kwa vile umefeel huyu msee, umekuwa uko connected na yeye na umemtaka for a very long period of time, na ile wakati umekutana na yeye everything becomes so easy. Hata itakuwa kazi rahisi sana kwa huyu mwanaume, kwa sababu huyu mwanamke amekupenda, amekufeel, ako connected na wewe emotionally, hata spiritually. Ile hisia ambazo ako nazo kwako kama mwanaume ziko very strong. Ukimuingia hivi ni kumwaga. See you in my next video and thanks for watching.